Mtazamaji popote pale ulipo, mimi nakupa kongole, lakini mwisho wa siku lengo, nia, madhumuni ni kujifunza. Naitwa Sande mwana wa Temba, mzee wa Kishimundu ama mzee wa Manjumati. Kama kawaida, natembea sehemu mbalimbali ndani ya jiji la Dar es Salaam na nje ya jiji la Dar es Salaam, lakini mwisho wa siku ndani ya jiji la Dar es Salaam nimekuja mpaka maeneo ya Kimara Korogwe. Wale Wasambaa wanasema Kohogwe. Lakini hapa ni Kimara Korogwe, na kilichonileta hapa ni namna gani ninavyowatazama wapishi wengi wa nyama ama wanaokaanga nyama, wanaochoma nyama, mara nyingi huwa wanakosea. Wengi hawajui kuoka ama kuchoma nyama. Nyama ya mnyama yoyote vile inawekwa viungo lukuki kibao mpaka inapoteza ladha. Wakati unakula hujui unakula kondoo, unakula nyama mbuzi, nyama ya ng'ombe, si nyama ya nini, hujui kabisa. Sasa nilipofika hapa nikakutana na mtaalamu mmoja, mzee Mlai, ni mtaalamu kweli kweli hapa Safari Resort Kimara, eneo maarufu sana. Utamuona Mlai anatuonyesha namna gani ya kutengeneza nyama hii nzuri kabisa. Mr. Mlai, mambo vipi kaka?
Mambo safi kabisa.
Uzima upo? Naona amenona.
Uzima upo. Nyama ndio nyama yetu tunatengeneza Safari Resort hapa.
Naona na mimi ndio maana nimesifia kote. Bwana, sasa nimesema mwanzo, hivi utofauti wa wewe unavyochoma hapa na wengine ni nini?
Hapa kwetu Safari Resort tunachoma nyama ambayo tunaweka viungo asili. Kwa sababu sehemu nyingi huwa wanapenda kuweka maviungo mingi mpaka nyama inakosa ladha.
Na aina uchomaji ukoje? Manake kuna wengine
Aina ya uchomaji nishaweka viungo vyangu hivi kama unavyoviona, naweka na maji kidogo, natia kwenye moto, kwenye sufuria. Inachemka we, vile viungo vinaivia kwenye ile nyama. Ishaivia kwenye nyama, baada ya nusu saa natoa nyama yangu naweka kwenye kuoka.
Kwa hiyo kumbe huwa kwanza inachemshwa ili viungo viingie.
Na hapa nachemsha kwanza. Viingie viingie.
Unajua mimi kwa najiuliza maswali kwamba sasa nyama ya kuchoma vitunguu saumu vinaingiaje? Mama sijui tangawizi inaingiaje? Kumbe unavichemshia inalainika.
Nachemshia. Inalainisha ile nyama, nyama inanyonya viungo vyote.
Mimi nakaa kando, wanasema siku zote kuku mweusi usimfukuze gizani au utamuona. Kwa hiyo manake ni nini? Kwamba usitake kushindana na mtu ambaye amekuzidi uwezo. Jifunze kupitia kwao, au sio bwana? Mlai anatuonyesha pa namna gani ya kuandaa ili twende jikoni sasa. Mwisho wa siku tutaona kinachoibuka. Baki na Mlai.
Hapa nyama yangu sasa nishaitayarisha kwa ajili ya kuchoma. Sasa kabla sijaenda kuchoma sasa naanza kuweka viungo ambavyo nimevisaga, viungo asili. Naanza kuweka tangawizi. Yaani hapa kama nailoweka kwa muda kama dakika 5. Nakuja hapa naweka kitunguu saumu. Vitunguu saumu hivi nimevisaga. Nimevisaga ndio vinaanza kuwekwa kwenye nyama. Kama nyama ile inailoweka, nachukua chumvi nainyunyizia chumvi kiasi. Nachukua kiungo kangu hiki nainyunyizia nyama yangu kama kawaida. Nachukua limau zangu hizi nakamulia kwenye nyama yangu ya kuchoma kwa ajili ya kuweka jikoni ichemshwe kidogo, baada kama nusu saa viungo viweze kuendana na nyama yenyewe. Shamaliza viungo vyangu hivi, naanza kuichanganya nyama. Yaani kama nailoweka nyama, yani viungo vyote vinaingia ndani, vinapatana na nyama. Hapa nyama yangu sasa iko tayari kwa ajili ya kwenda kuweka jikoni kwa ajili ya kuchemsha kama nusu saa hivi. Ndugu mtazamaji, unachukua sufuria yako nzuri kabisa, haina masizi nini, unaweka jikoni. Ndio hatua ya kwanza. Hatua ya pili, tunawasha jiko letu ya kurosti. Nyama yetu ya kurosti tushaweka huko, tunaanza kutia huko viungo. Naweka huko tangawizi, kitunguu saumu, Sosi kidogo, maji kidogo, shaka vitu vyote hivyo, tunakoroga nyama yetu, viungo vinakaa sawa. Kishamaliza hapo, tunafunika nyama yetu. Hapo ndio tumeweka viungo vyetu vyote, tumefunika nyama. Baada ya nusu saa nyama tutaitoa. Ndugu watazamaji, nyama yetu ambayo tulikuwa tumeweka kwenye viungo tukamaliza kuichemsha, tumeshaitoa kwa kwenye mafuta, sasa imeshaiva kwa mafuta. Sasa kilichoendelea sasa hivi ni kuanza kuiroast nyama yetu. Kuweka mafuta. Weka mafuta kidogo kiasi, kwa sababu nyama yetu yenyewe ni ina mafuta. Kwa hiyo tunaweka mafuta kiasi. Sasa tunaanza kutia viungo vyetu. Tunachukua kitunguu maji, tunahakikisha kitunguu chetu maji kimeiva vizuri kabisa kwa ajili ya maandalizi ya roast. Tunachukua hoho tunaweka, tunachukua karoti tunaweka, tunachukua kitunguu saumu tunaweka, tunachukua tangawizi tunaweka, tunakoroga, tunahakikisha viungo vyetu vimeiva. Viungo vyetu vikishaisha, tunachukua nyanya. Nyanya tunaweka nyanya. Tunafunika sufuria letu mpaka nyanya zitakapoiva vizuri. Baada ya nyanya kuiva vizuri, hapo tutachukua nyama yetu tutaweka, tutaikoroga. Hapa tunakoroga viungo vyetu kwa ajili ya kuweka nyama yetu ya kurosti. Tunakoroga kabisa, tutahakikisha nyanya zetu zimeiva. Hapa tunaona nyanya zetu ziko tayari. Hapa kinachofuata tunaweka nyama yetu sasa. Tunakoroga nyama yetu. Nyama yetu inaendana na viungo ambavyo vimewekwa kwenye roast. Hapa ndo tunatengeneza roast safari soti. Sorry. Hapa ndo tunatengeneza roast yetu safari soti roast. Kuna wengine huwa wanapendelea sana tuwekee mboga za majani. Mtu akitaka, kwa mteja ambaye anataka mboga za majani tunamuuliza, anasema tuwekee mboga za majani. Tunamwekea mboga za majani kidogo, inapendezesha nyama nayo. Unachukua mboga zako za majani kidogo, tunaweka. Tunafunika kama dakika 2 hivi. Alafu hizi mboga tunazoweka huko hazitakiwi ziive sana. Shamaliza hapo, tunakoroga nyama yetu.
Tunamwekea mteja tangawizi kidogo. Ndugu mtazamaji, nyama yetu ya rosti iko tayari kwa ajili ya mteja kuanza kula. Ndugu watazamaji wa ITV, chakula chetu kiko tayari kwa ajili ya kuliwa. Karibuni sana Safari Resort, mjipatie vitu kama hivi. Vinapatikana Safari Resort peke yake. Ukija Safari Resort unamwona Mr. Mlai. Karibuni sana.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.